Kabisa. Lakini sio kwamba wewe mwanaume umepewa power, tena power yako unataka kutumia kama Mungu. Kwa hiyo twende tukatumie vizuri haya mambo, sio kwamba tukatumie kwa vurugu na fujo. Sawa? Wala tutia fihi ahadan, wala asije akamtii yote huyu mwanamke. Ai la tara ahadan ahaqqa bi ta'atihi min zawjiha, asije akamuona yote kwamba afaa kutiiwa zaidi kuliko mumewe. Ni kosa kubwa mwanamke kukubali kupokea ushauri wa nje ya ndoa yake, ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Kisha ushauri ule akaufanyia kazi. Wengine ushauri wao muwaibie waume zao, hebu ibie we, mimi si waniona nina nyumba kule, nilikuwa namuibia kila siku 20,000 20. Basi naye anapokea ushauri ule, anamwibia mumewe apate nyumba. Wale wasioelewa nini ndoa, wanaofahamu kwamba ndoa ni ajira, kwa hiyo ukikaa kwenye ndoa upate mshahara. Ndoa sio ajira, wala ndoa sio kazi. Ndoa ni mkataba wa kisheria, hauna malipo. Malipo analipa nani? Allah jalla jalal. Hauna malipo kwamba kila mshahara kila mwezi upewe mshahara. Ndoa haina malipo, sio ajira ile, ule ni mkataba. Wala ta'zila firashahu, wala asijitenge akajitenga na godoro la mumewe. Mwanamke ikiwa anakubali kwamba ipo siku atasimamishwa mbele ya Allah, asije akajitenga na godoro la mumewe, akalala nje ya godoro la mumewe, hata kama yumo mle mle ndani. La tahjur firashahu, asihame kwenye godoro. Watanam wahdaha, akalala peke yake pembeni. Na hii ndo silaha yao kubwa wenyewe wanayoiona. Ukimkera ashuka kitandani alala chini, takoma, au sio? Baada ya kumkimbia yeye akukimbia wewe, hapa nkuwa wewe ndo leruhusiwa umuhame, anakuhama wewe. Ndo silaha yao hiyo. Aeka hapo godoro chini, yeye akala, wewe akakuacha juu ya kitanda. Ukienda chini aja juu ya kitanda. Na hapo ukisha kuona umemfuata ndo ukushaumia. Maana bora umpuuze ubaki pale pale, ung'ang'ane pale pale juu ya kitanda, usijeshuka ukamfuata pale. Lakini hawa jamaa walivyo na sifa zao, ukisema washuka juu ya kitanda wamfuata pale chini alipokaa, kushaumia. Yeye juu ya kitanda, mtakesha. Sikashajua kwamba kumbe huwezi kulala peke yako mpaka ulale na mimi, subiri. Hadi wale waliorehemewa na Allah jalla jalal, lakini ni wachache sana. Wama hum illa qalil, ni wachache sana. Hii ndo silaha yao, asihame kwenye godoro lile. Na sije ukasema basi si tumetakiwa tulale pale pale tu, nalala basi na, lakini nacheza bumping. Unajua bumping eh? Wengine wadogo wenyewe hamjui bumping. Na bali wajua bumping we? Hujui bumping. Yaani unampa mgongo hivi. Si tumetakiwa tulale hapa hapa. Unalala unampa mgongo. Alafu kapiga na kijora. Hii pia ni kumhama. Sawa? Hii pia ni kumhama. Wa amma alhujrana fil firash, ama kule kuhama kwenye godoro, haqqun ala zawji, hii ni haki ya mume, yeye ndiye ameruhusiwa kufanya nini?
Kumhama mke kwenye godoro, lakini kwa masharti yale tuliyo yataja. Ikiwa imeshindikana yote yale aliyotakiwa, basi huyu huhamwa kwenye godoro. Mnakumbuka masharti yale? Amepewa mawaidha, hajataka, sijui vimewekwa vikao, hajataka, au sio nasaha hizi hajataka, basi unampa mgongo pale pale kwenye godoro, unamuhama, unapiga na jinzi yako, kisha unafunga na mkanda. Ila hili utalifanya kwa yule mwanamke ambaye litamuuma. Sawa. Kuna mwingine ukipiga mkanda yeye ndapiga shungi kabisa, ambia naona kushanisaidia hasa mie. Apiga haya ndo kunampata. Maana lengo ni kumuumiza, aache ile tabia aliyokuwa nayo kwa kukosa hii haki, si ndio? Sasa haumii, ndo wanazidi hasa na CD ndatia kwenye ya mafumbo. Sasa huyo kumhama sio adabu yake. Kuna adabu nyingine kama ambazo tulizitaja huko nyuma. Hii ni haki ya mume kumhama mke pale ambapo imeshindikana baada yale yaliyotajwa. Na kumhama kwenyewe anamhama pale pale kwenye godoro, yupo pale pale. So unahama chumba, unalala pale pale kwenye godoro na yeye yupo, lakini ile haki inayotakiwa wewe unamnyima. Hii ni adabu, anatiwa aache tabia mbaya. Sawa eh? Sasa ukiona siku ya kwanza umefanya ta habari hana, ndio ya kupiga mafumbo. Siku ya pili umefanya hata habari hana, ujue kwamba hiyo kwa huyo sio adabu. Naelewana? Hiyo sio adabu yake huyo. Huyo hayumo katika waliowekwa katika adabu hiyo. Rehma za Allah kasakosa. Ni wachache sana ambaye ataumia kwa hili. Bora iwe si kwa ugomvi. Iwe si kwa ugomvi, mwe mapatana kabisa, lakini unaumwa, au sio? Hapa ataumia, hapa ataumia. Au unakwenda huko kirudi, hamna ugomvi, kwani unakwenda huko kirudi huna habari naye. Akitaka haki yake anambia mimi nimechoka bwana, usinishughulishe bwana. Hapa ataumia. Lakini mna ugomvi, ndio unamnyima kwa kuwa mna ugomvi, hapa hata habari hana. Ndio shetani alivyo. Pale mahali penye maslahi yeye anapapinga. Anasema wa amma alhujranu fil firash, ama kuhama kwenye godoro, haqqu ala zauji, ni haki ya mume, la ala zauja, sio haki ya mke. Wa idha fa'alat hadha, atakapofanya hivi mwanamke, kanati mal'una, hulaaniwa mwanamke huyo, biqauli rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu almutarajjilatu minan nisa, anawalaani Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaojifanya wanaume katika wanawake, yani wanaiga mambo ya wanaume, yale mambo waliotakiwa wayafanye wanaume wanayafanya wao. Aliyetakiwa kuhama kwenye godoro la mkewe ni nani? Mwanamme. Akihama yeye anaishi kwenye laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ana laana mbili, ana laana ya kwanza ya kujifanya mwanamme, ana laana ya pili ya kumdhalilisha mumewe. Sawa eh? Allah amewalaani wale wanawake ambao wanajifanya wanaume, yale mambo wanayotakiwa kufanya wanaume wanayafanya wao. Sawa. Hata hizi kazi, kuna kazi nyingine wanawake hawatakiwi kufanya. Mwanamke anapokwenda kufanya hizo kazi analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maskini watu hawajui.
Na anaishi kwenye laana za Allah. Hata kazi hizi, wakazi wanawake wana kazi zao maalum, hizo ndo wanatakiwa wafanye wao, na kuna kazi nyingine wafanye wanaume. Kuna dhamana nyingine wanatakiwa wabebe wanaume, sio wanawake. Kitokea mwanamke akibeba ile dhamana, basi huyu anaishi kwenye laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amejifanya kuwa mwanamme. Wako wanawake wanavaa masuruali kama wanaume, hao wanaishi katika laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Weza ukajiuliza ukamtizama mara tatu tatu yule ajaye, mwanamme au mwanamke? Mimi siku moja nilikuwa nimekaa pale, tulikuwa tuko, nakumbuka tulikuwa tuko darasani kama hivyo, lakini darasa yetu ilikuwa nje. Basi akapita binti mmoja. Sasa tuna face barabara tukisoma pale, mpaka akamaliza kupita. Vijana wakaniuliza, ustadhi, yule aliyopita mwanamume mwanamke? Sasa mimi sikumtulizia macho, lakini kumuona nimemuona. Kaambia mwanamume. Walicheka kweli kweli. Akaniambia yule mwanamume mwanamke. Yule mwanamke mchezaji wa Azamu. Ndio siku hiyo nikajua kwamba kumbe Azamu ina timu mbili, ya wanaume na wanawake. Lakini mimi mpaka nilitoka pale na wanajiuliza, wale wananidanganya tu wale, yule mwanamume bwana, hujui. Hujui. Tumpongeze sana yule mama yule, Allah amempa ile dhamana kubwa sana, lakini bado anabakia kuwa mwanamke. Bado amebakia kuwa mwanamke, hajajiona kuwa ni mwanamume. Dhamana nzito, alitakiwa bebe mwanamume, lakini Allah amempa yeye. Allah anafanya mambo kwa hikma sana tena, mpaka watu wenyewe hawaamini ilikuwa kuwaje huyu mpaka akafika hapa, si ndio eh? Lakini bado anaishi kike, mwanamke bado. Na wanapiga kelele, kwa nini bado anaishi kike? Wao wanataka aishi kiume, yule ni mtoto wa kike, lazima aishi kike. Anaishi kike bado, anataka aishi kiume, anaziogopa laana za Allah. Unatakiwa mambo yako yote unayofanya, lakini uangalie sasa, sasa hapa naenda kuangamia, uwe makini. Sawa eh? Lakini pia na wale wanaojifanya wanawake katika wanaume, nao pia wamelaaniwa. Kuna watu wanajifanya wanawake katika wanaume, ni mwanamme lakini anajifanya mwanamke. Mimi hivi juzi juzi tu kabisa hapa nimepanda daladala hapa nikashuka pale Amani roundabout pale, nikapanda daladala ya toka Daraja Bovu naenda mjini. Yule niliyekaa naye kaona najiuliza, huyu mwanamme au mwanamke? Na mimi nimevaa kanzu na kofia, nikaona nikimpeleleza sana huyu anaweza akaja akanitukana, na mimi naogopa kutukanwa. Lakini nampelekea jicho mbia huyu. Akikaa hivi naona ndevu zimenyolewa. Sema huyu mwanamke huyu. Kweli wanawake siku hizi wana ndevu, lakini mbona nyingi? Lakini nikimtazama kucha hizi mwanamke. Ile kanzu aliyovaa kwenye uume iko na kwenye uke Huyu vipi? Halafu kilemba alichopiga cha kiume lakini kakifunga kike, halafu kavaa na yaitwaje ile hapa hapa ya hapa ile hii iliongea siku hizi, kapiga ile akanishughulisha. Nikasema huyu si atakaposhuka popote na mie nashuka. Nataka kuhakikisha huyu mwanamume au mwanamke. Sasa bahati nzuri ikabidi nishuke mie mwanzo kuliko yeye, nikasema mie sivunji safari yangu. Alipigiwa simu mle akaipokea, sauti yake ya kike, sauti yake ni ya kike. Sasa akatoa sauti pale, akasema nimo kwenye daladala naenda hospitali. Akasema da, shamkosa huyu, lakini basi mimi nikashuka pale nikaenda zangu. Nikaja nikazungumza na kijana mmoja akanambia, umekutana na fulani we, fulani huyo. Ana jina zuri. Ana jina la peponi shekhi. Huyo ni fulani huyo. Yuko hivi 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 hivi. Nikamwambia naam, ambia ndiye huyu fulani. Huyo anakwenda dukani, ananunua viungo vya mchuzi, tena anachukua, kisha chukua naenda kupika, anaambia wenzake nawahi kupika sasa hivi na bwana wangu ananisubiri. Hivyo hivyo. Allah amewalaani hawa. Ukisuka nywele umejifananisha na mwanamke wakati wewe ni mwanamme. Mwanamme haruhusiwi kusuka nywele, anaruhusiwa kufuga nywele, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ukifuga nywele uzikirimu. Kuzikirimu manake ni kuzishughulikia, lakini huruhusiwi kusuka mwanamke, mwanamme. Ukitia kipini umejifananisha na mwanamke. Ukitia herini umejifananisha na mwanamke. Ukichora umejifananisha na mwanamke. Tunaelewana eh? Na tunao wanaume wanayafanya yote hayo. Maana mtu anafanya maasi, anatembea kwenye laana ya Allah, kwa ile laana ilivyokushamkolea tena mpaka anaropoka tu maneno ya ovyo ya ovyo ya ovyo ya ovyo ya ovyo. Laana ya Allah ikishakukolea ina hatari sana. Tujiepushe na dhambi kama hizi ambazo zinasababisha mtu kufanya nini? Kulaaniwa. Tujiepushe na hizi dhambi. Sawa eh? Wala tadhribahu, wala huyu mwanamke aliyekuwa anaamini kwamba atasimamishwa mbele ya Allah asimpige mumewe. Sasa hivi wanawake wanapiga waume zao mpaka wanawaua, sababu tu kaongeza mke wa pili. Mwanamke anamuua mumewe, piga kigongo cha kichwa anakufa. Sasa sijui itakuwaje, pataongezeka hapo. Ukisha ukija ukiambiwa nitakuua, usijiongeza, subiri kwanza. Subiri kwanza ufanye mipango vizuri. Hawa hawatanii. Wanawake wa sasa hivi hawatanii, wako kwelini kweli kweli. Nikwambia nitakufanya kitu, watakufanya kweli. Sio wale wa zamani tuliowazoea. Ai la tadrib zawjaha, asimpige mumewe, kama tafalu baadhi nisai zamanina, kama wanavyofanya baadhi ya wanawake wa zama zetu. Hii ni sahihi kabisa. Shekhe kawaona zamanina hadha, zama zetu hizi, kawaona hivi wanafanya kweli, wanapiga bwana, wanapiga. Kuna jamaa kanijia hapa, anambia ustadhi, unaniona hivi, kachaniwa, shati imechanwa, suruali imechanwa, katafunwa tafunwa humo mote ana mangeo, naambia nimepigwa. Haya, nani kakupiga? Nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo hapa mimi leo nataka uniachie humu msikitini lale. Kaja humu msikitini nataka kulala. Hakulaliki. Nilicheka kweli kweli.
Kaambia shehe, lala humo msikitini, hazuiwi mtu, utajiuguza humo mwanana mbu amo. Akalala mpaka asubuhi, amkimbia mkewe, kashamtafuna tafuna bwati, taabani nafsi yake. Ukimwona mwanamke wa design kama hii, huyu huwa hafai, huyu huwa hafai, kwa sababu ni mambo mawili anakutafutia, akutafutia kesi akakufunge maisha au akuue. Unaelewana eh? Anakupiga makusudi ukasirike, uje umsukume hivi kidogo aanguke kule chini, enda na kanga ya kifua polisi hapa, kanivua nguo zote. Huyu huwa hafai, mrudishe kwao taratibu, tafute mke mwingine uoe, otherwise atakuua wewe kama ambavyo wameuliwa wengine. Tunaelewana eh? Min dhirabi azwajihinna, katika kupiga wanavyowapiga waume zao. Fa in kana huwa adhlam, ikiwa huyo mwanamme ndio ni dhalim kweli kweli. Wa in kana huwa dhalimuha, ikiwa huyo mwanamme anamdhulumu mkewe, ai yadhlimuha, anamdhulumu huyu mwanamke, baadha haqiha, baadhi ya haki zake hampi. Wa ta'lama anna Allah ta'ala yaqul, na mwanamke wenyewe akawa anajua kwamba Allah anasema wala yadhlimu rabbuka ahada, hamdhulumu Mola wako hata chochote kile alichokudhulumu, basi Allah hicho hatokudhulumu, atakulipa. Basi mwanamke anatakiwa aendelee kuwa mpole kwa mumewe na aendelee kumnasihi. Inawezekana wanaume wengine na wao ni watukutu Anamdhulumu mwanamke, hampi haki zake vizuri, hampi chakula vizuri. Kuna watu ni wabakhili kweli kweli, hampi chakula vizuri hata hizo haki zake za uko usiku kwenye firash pia hampi vizuri. Kila siku akija yeye kachoka tu. Kuna watu humu wanachoka yeye miezi mitatu yeye kachoka tu, miezi minne kachoka tu, mpaka mwanamke anapata ugonjwa. Acheni bwana hizi tabia bwana, nakwambieni muache, kwa sababu ndo wanakuja hapa mimi wakiniletea kesi zenu, japo pengine humu leo hammo, lakini wengine wanakuwemo na wanakuja wanaambia bwana, mwanafunzi wako bwana. Yaani watu wakishakuona wewe mtu mwanafunzi wako, tena akifanya kosa yeye hajatukanwa wewe. Ah, mambo gani ya sasa? Akifanya kosa mwanafunzi wako hajatukanwa wewe. Tena si upande mmoja tu, pande zote mbili. Akifanya kosa mwanamke, mwanafunzi wako bwana, hajatukanwa wewe. Akifanya kosa mwanamke, hajatukanwa wewe. Wanawake tuwape matumizi ya kutosha kwa mujibu wa uwezo wako. Acha kubania bania, unabania kitu gani bwana? Kuwa mbakhili mpaka kwa familia yako. Acha ubakhili bwana. Wape watoto haki zao vizuri. Na hapa mwanamke anaruhusiwa kuingia mifukoni akachukua Kama unamnyima humpi na mfukoni anaziona, aruhusiwa mwanamke kuchukua. Na mendo ninawaambia, ikiwa hampewi haki vizuri za chakula, ibeni. Ingieni mifukoni, msije mkazidisha tu, chukueni cha kutosha basi. Siku ile kila siku chukua cha kutosha. Hapa huwa hajaiba. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mume wangu hanipi matumizi ya kutosha, hanipi, lakini pesa mifukoni naziona zimo. Je, nikichukua nitakuwa si mwizi? Mtume akamwambia utakuwa si mwizi, chukua, lakini chukua kile kinachokutosha basi, usizidishe. Hapa hajakuibia, unaomuibia ni wewe. Mwanamke ukimpa haki vizuri hachukui kitu mpaka umruhusu. Na haki nyingine zote tuwape vizuri. Unampa fikra mbovu, ikiwa haki huko ndani umpe vizuri, atafikiria vitu chungu mzima. Mwisho wa siku hata ndoa yenyewe anaweza akaichukia. Kuna watu ni wagonjwa, wanaishi na maradhi, maradhi ambayo yanatibika mtu akiwa kwenye ndoa, wao wanaishi nayo. Faltatihi hatta tardhia, basi amuendee akakae naye huyo mwanamme, amnasihi mpaka amridhishe. Ai Idha ahasat anna zawjaha sakhitun, pale anapohisi kwamba mumewe kakasirika, alaiha, kumkasirikia yeye, faltadhhab ilaihi, amuendee huyu mwanamme akifika akae naye, hata tardhiyahu, mpaka amridhishe, mpaka amridhishe. Tumepita huku nyuma, akifika pale afanye nini? Sawa eh? Mesema aeke mkono wake juu ya kiganja chake azungumze naye mpaka mwanamme yule aridhike. Fa in qabila fabiha wa ni'mat, akikubali yule mwanamke hilo, mwanamme hilo ndo linalotakiwa na ndiyo itakuwa vizuri. Wa qabila Allahu udhraha, na Allah subhanahu wa ta'ala atakubaliana na udhuru wa huyo mwanamke na tatizo lake alilokuwa nalo. Wa aflaja hujjataha, na ile hoja yake itakuwa imetimia kabisa, ai adhahara wa qawaha, ndio itakuwa iko dhahiri, imedhihiri na itakuwa imepata nguvu kwa sababu mumewe karidhika. Wala ithma alaiha, na atakuwa hapo hana kosa tena. Wa in huwa lam yarda, ikiwa hakuridhika, maana kuna watu wengine nao watukutu, wanaume wengine nao wakorofi, kiburi kimewatanda, basi hakuridhika, faqad ablaghat inda Allahi hujjataha, yeye imefika hoja yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anaona. Sawa, sio kafikiri kwamba mimi nilivyokuwa sijaridhika mie hungii tu peponi. Itategemea na juhudi ya huyo mwanamke aliyoifanya kwako. Tunaelewana eh? Ikiwa ameshajitahidi, amefanya juhudi nzuri, we bado umekaa tu na umeng'ang'ana tu na kiburi chako, basi ujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakugeukia wewe. An-nasiha, ayatuha almar'atu salihatun tarjuki au narjuki annaki tu'minu billahi wal yawmil akhir. Mwanamke mwema tunategemea na tunafikiria sana na tunatarajia sana kwamba tu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah, unamwamini Allah na kuamini siku ya mwisho. Wa in kana hadha sahih, ikiwa hii ni sahihi, fa inni ansahuk, mimi nakupa nasaha kwamba waalami, utambue anna min al-af'ali allati tul'anu biha almar'atu, hakika katika mambo ambayo na vitendo ambavyo wanalaaniwa wanawake, an takhruja min baiti zawjaha bighairi idhnihi, ni kule mwanamke kutoka nje ya nyumba ya mumewe pasi na idhini ya mumewe. Wa ta'atin man laysa bizawjiha, na kule kumtii asiyekuwa mumewe. Wa tarakat amran zawjaha, akaacha amri ya mumewe. Hili ni kosa, analaaniwa. Wa anzlin an firashihi, na kujitenga kwenye godoro la mumewe. Wa dharbihi, na kumpiga mumewe. Wa hadhihi al-af'al la taf'aluha illa man kanat asiya, vitendo hivi havifanyi isipokuwa yule atakayekuwa ni asi. Wa na'udhu billahi an takuna hi anti, na tunamjikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuwa kwenye vitendo hivi. Wewe mwanamke mwema, wewe unavyo vitendo hivi. Allah tukinge sana.